Shughuli imerudi nyumbani. Tuko na mzee wetu shabiki na mwanachama klabu ya Yanga na mtoto wa mjini toka kitambo, anakwenda kutuambia namna ambavyo kihistoria anaitazama dabi ya kesho itakuwa ni mchezo wa namna gani. Kwanza mzee wangu, heshima yako, lakini pia karibu tuzungumze kuelekea dabi, namna ambavyo wewe unaitazama mechi ya kesho na nini matarajio yako kwa timu yako unaoipenda Yanga. Karibu sana baba.
Nashukuru sana kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo uwanjani. Nashukuru nimeamka salama, niko sawa. Umeona? Lakini nachotaka kukuambia unisikilize vizuri. Kwenye familia mkiwa ndani mna mgonjwa na mgonjwa yule anawahusu nyinyi wote. Umeona hiyo? Awe baba au awe mama. Huwezi ukatoka nje ukamwambia jamani, mule ndani hali mbaya. Utasema baba yuko sawa, hana matatizo. Umeona, tukae tutulie, tuangalie kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini yule mtu ndio kishakuwa umeona, anatafuta sekunde. Sasa huyo mwache aongee.
Kisugu.
Nyinyi mtakuja hapa uwanjani hapa kwenye uwanja station mpaka 2025 na mtakuja kuwa mnawahoji Yanga. Yale maneno yake tu.
Ule mkwara wa
Mkwara na wanawekeni mkwara, msije tena, msifanyeje? Mimi nakuhakikishia hakuna kocha bora Tanzania na Afrika Mashariki kama Gamondi.
Wa Yanga.
Ndio nakwambia.
Kocha bora zaidi.
Hao si wanajitia nini? Kocha yule akiangalia dakika zake 45 tu, akiangalia timu dakika 45 tu, akirudi balaa mnalo. Tena balaa lenyewe sio dogo, balaa kubwa. Sasa yule mwache awaaminishe hao jamaa, kwa sababu sio mara ya kwanza kuwaaminisha. Alafu mimi nawaonea huruma sana, ujue hawa ndugu zangu hawa.
Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba naonea imani sana. Kesha hapa na alizi kesha ipiga sana. Wallahi wa billahi wa tallahi, asipokuwa bingwa Simba basi mimi nisiongee tena mpira, lakini bado anaongea
Kisugu. Kwa hiyo hisia zake tu,
maneno yake tu ya kuwastarehesha hawa jamaa, ukweli kufa lazima Simba.
lakini ukweli ni kwamba Kama binadamu
Nakwambia kufa lazima, hata kama hakufa tano, lakini atakufa lazima, na sio kwenye penalti, ndani ya dakika 90.
Chuma imeisha. Hamtaki kulala usiku.
Nakwambia si kwenye penalti, ndani ya dakika 90 mpira unakuwa umekwisha. Ikipigwa filimbi kila mtu anakwenda zake kulala, na aliyeshinda anapewa pointi zake, anakwenda zake.
Kwa nini unaona mechi inaisha dakika 90? Yaani umeichungulia nini Yanga yako na umechungulia nini kwa Simba kuona hii mapema tu?
Blaza, uwezi ukawachukua wewe wale timu bora Afrika, timu gani ile?
Bora kabisa barani Afrika. Kwa sasa ni National Al.
Ukawachukua wale ukaenda ukawachezesha na Real Madrid, huo ni utoto. Hawezi kwenda kokote.
Yani Madrid watashinda.
Hawezi kwenda kokote. Lazima Madrid washinde, lazima iwe isiwe.
Iwe isiwe. Kwa hiyo unataka kuniambia nani Madrid, Simba na Yanga?
That's why Young Africa.
Ando Madrid. Alafu
Watoto si tumewaona wale blaza, wewe mwandishi wa habari. Sikiza nikwambie bwana. Wewe watoto wale si umewaona? Mimi nasema, mimi unajua napenda kuongea ukweli. Walichobadilika Simba. Wakipoteza mpira kuufuata. Wako chap sana. Lakini back to back mpaka golini hawana. Mziki ule anao Yanga, waulize wale wa Zambia dakika za mwisho zile ngurumbwa ngurumbwa ile, beki gani pale anaweza kuzuia au goalkeeper gani? Wewe babu si umeona bana? Maka tusiongee kuwa nusu sio sababu, wewe hujui mpira.
Unaweza
Kuwa nusu sio sababu. Huyu anaongea uwani huko jikoni huko. Hajui mpira. Kuwa nusu manake ni? Duniani tunaangalia mipira. Huyu ina maana huyu haangalii mipira. Huyu haangalii mipira. Timu iliyokuwa bora hata kama inapungua inatoa matokeo. Huyu nani kwanza?
Bwana mdau mwanachama klabu.
Anipigia kelele. Au si ndio wao wanaongopewa ongopewa na Kisugu? Wakiambiwa hajui lolote. Wala mpira ukimpa hapa kupiga dandana hawezi. Umeona?
Kwa hiyo shughuli ya kesho mapema tu.
Mimi nakwambiaje, ndani ya dakika 90 biashara imekwisha.
Baba maneno mazito haya unajua.
Hamna penalti.
Hamna penalti kesho.
Hamna penalti. Blaza, hamna penalti. Kwa hiyo umemwona Gamondi, yani Gamondi na yule mwandishi wa habari alipokuwa mjanja, ana vikosi hivi. Sasa unafikiri atachezesha kikosi kimoja peke yake? Blaza, unachomoa huko mmoja, unachomoa huko wawili, unachomoa huko watatu, unachomoa huko wanne, alafu unaweka una pa.
Twendeni uwanjani.
Mimi maneno yako naamini kuna siku uliongea ba Yanga anashinda na kaenda kashinda.
Mimi nakwambia anakufa Simba, hata kama hawezi kufa tano, umeona, hawezi kufa nne, lakini kufa anakufa.
Kibuyu kimeshaonyesha kila kitu kama
Mimi nakwambia kufa anakufa, achana na Kisugu yule, Kisugu la bla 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 bla.
bla bla.
Kwani siku ile unafikiri alikuwa na amekataa kuongea, alikuwa anaumwa?
Hana raha.
Woga.
Woga.
Na leo sijui kitu gani kimemfanya aongee, kajiamini nini?
Anaona timu yake labda nzuri nzuri, anaona fresh.
Ina uzuri gani blaza? Watu wa Simba wenyewe wanakwambia watu wa Simba walikuwa watu wa Simba. Huyu ni shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, lakini huyu ni chawa wa watu fulani. Kwa hiyo lazima aipambe. Umeona, lazima aifanyeje? Aipambe. Lakini wale walikuwa wanachama na wapenzi hawawezi wakaongea kama anavyoongea huyu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba waitamani mechi kwa tarehe 8. Wanatamani ingekuwa labda wiki mbili tatu mbele huko.
Sio wiki mbili, mwezi wakae sawa wale. Blaza, kwa spidi ile wale waliocheza siku ile na wale ni jamaa wale washindi wa pili wale.
APR.
Eh? Ile spidi ndogo sana kwa Yanga. Na bado na nakuhakikishia tena, kesho anakufa na Yanga ndio bingwa msimu huu.
Na bado. Baba mama umemaliza maneno hayo, wanasema bakisha maneno, umemaliza maneno.
Nibakishe maneno kutoka wapi?
Msimu mrefu.
Msimu mrefu kwa nini? Nani?
Kwamba kesho anashinda na
Braza, mechi za Yanga na Simba akishakufa mmoja tu kwenye ligi ile, basi subiri ile mechi ya pili. Akija akifuatana nasema kwamba fulani bingwa. Lakini mimi naangalia, mimi unajua napenda kuangalia wale wachezaji wale. Wachezaji wa Simba bado, mimi nakwambia bado. Ndio maana nikakupa story ile ya mtu akiugua ndani. Wachezaji wa Simba bado wako sawa. Mimi sijui kuficha. Kwenye spidi wako sawa. Umeona hiyo? Alafu isitoshe kwamba mpira wakiupoteza sasa hivi wanautafuta kuupata. Mtu yote wa Simba ukimwambia hicho anakuambia hicho ndio kilichobadilika. Lakini sio back to back mpaka golini, hamna. Back to back mpaka golini inatoka wapi?
Kwa hiyo wewe ambacho una imani kwamba mechi itaisha dakika 90 kwanza, lakini pili umeniambia kwamba haitaenda penalty, kitatu umeniambia wewe ni bingwa pia. Hapa kwenye ubingwa ndo unanitisha hapa.
Hiyo naiongea, hiyo naiongea tena. Nakwambiaje, Yanga ndio bingwa. Alafu nakupa siri moja. Simba kwa timu ile aliyokuwa naye akifika robo finali nini shirikisho, mashindano ya shirikisho, ndio chukua 10,000 kwangu.
Asubuhi tu. Ikifika robo finali tu.
Ndio chukua 10,000 kwangu.
Sasa anaanza raundi ya pili unajua, lakini piga mtu makundi makundi ndio hiyo robo finali inakuja.
Ndio nakwambiaje, makundi atapita, lakini robo haendi. Kuna watu mule baba wametoka huko juu wamefeli, wamekuja huku kwa Simba ile.
Ne. Sasa kina Debora sasa toka shaka sawa sawa, kina Oa shaka sawa.
Debora, watu wameona Debora Mwenda katangaza wewe Radio Tanzania, matokeo yake sasa kaondoka. Yule anapewa penalty. Anatoka hapa mpaka wapi? Feri.
Mkwala huyo sasa, huyo mkwala huyo.
Anatoka hapa feri. Anatoka hapa mpaka feri. Anakuja anakimbia kuja kupiga penalty hapa Central. Utashinda. Na yule mtoto yule alofunga lile goli lile. Lile goli mtu yote mwenye ujuzi wa mpira, hata Aziz Ki, hata nini Msonda, hata nani anafunga lile goli.
Unataka kuniambia goli la Debora au goli la Barua?
Goli la huyo Debora Mwenda. Umeona mtu yote anafunga kwa sababu yule mtu alikuwa akishakuja.
Okay.
Sasa mtaalamu wa mpira hawezi kukupigia chini. Lazima atakupigia juu.
Imo.
Kwa sababu wewe ukirudi utarudi hivi mpaka ukifika sawa sawa ya goli mpira ushaingia. Sasa unaona mbele goli la Mungu. Alafu yule mtoto yule nini yule mtoto yule yale ndo magoli yake. Aishi Manula akishamfunga kama vile. Tena yuko kwenye ubora wake.
Azizi huyo.
Lile goli la Simba la pili.
Azizi kashafunga vile vile.
Nakwambiaje? Sio kafungwa yani yule mtoto alopiga goli. Nani anaitwa nani yule mchezaji wenu wa sasa hivi? Nani yule brother?
Barua.
Barua. Barua kishamfunga sana Aishi Manula goli kama lile. Wakati yuko kwenye ubora.
Aziz Ki
Sio Aziz Ki, Barua.
kamfunga Aishi Manula.
Magoli ya faulo kama yale. Sasa magoli ya kutenga.
Aishi Manula akiwa kwenye ubora wake.
Magoli ya kutenga yana nini? Twende hivi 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 hivi. Babu usifanye masiala. Wa Zambia wale ulimi uliwatoka dakika za mwisho, sio kwamba upungufu. Kazi walifanya umeiona. Alafu kuna mtu mnyuma huku anakuna nazi anasemaje? Walikuwa pungufu. Walikuwa pungufu, unaona walipozuia kugoma goli la tatu au kugoma goli la pili mpaka matokeo wakamsukuma yule alikuwa anakwenda zake. Sasa hapo anakuambia walikuwa pungufu. Pungufu maana yake ni?
Mbona tuna VAR kesho, mgeni mpya kwenye mgeni mpya VAR.
Na mimi ndo nampenda huyo. Mimi ndo nampenda huyo.
Kwa nini unampenda?
Mimi huyo ndo nampenda. Sasa pale ndo litaonekana boli. Pale ndo litaonekana boli kwamba sawa si sawa, sawa si sawa. Lakini nawaomba hawa wanaokaa kwenye VAR Pamoja na marefarii wanaokaa katikati wachezeshe mpira, wasichezeshe upendo, wachezeshe mpira. Hizi habari wazisikie, na nawaambia wachezeshe mpira, wasichezeshe upendo. Tuangalie boli bare na mtu mzima, nani mwenye busara?
Kwa hiyo waamuzi wa makini
Watoto wadogo wale wanalala na misumari tu wale. Wewe usimuona move, ndio ina maana unataka kuniambia kaficha yule kocha?
wameficha, umeona pale?
Hakuficha chochote yule.
Ah, ile kaficha nyeupe pale.
Nisikize nikwambie.
Kaficha white ile.
Wewe nisikize, mimi nifuate hapa Ijumaa kama kucheza tena mpira kama ule.
Panapo uzima.
Ule wamecheza mpira mbengele mbengele. Hakuna mpira wa information pale. Achana na Gamondi babu. Waulize Wajerumani. Watu wanatafuta goli la kusawazisha la pili. Walikuwa wanaomba mpira uishe.
Ujerumani. Kweli?
Itakuwa Simba bana. Wewe vipi?
Sasa Simba wanasema kuna au kina Baleke wao wanawajua, kina Chama wanawajua, kina Dube wanawajua, yaani sio issue.
Nisikize kwamba kuwajua sasa kwani wanapopigwa tano walikuwa hawajui?
Hao kuwepo wao kina Baleke na Chama.
Sasa sikiza, tarehe 8 mwezi wa 8 na sikukuu ya 8/8. Angalia hii issue isije ikajirudia.
Akala mtu nane.
Nakwambia angalia hii issue isije ikajirudia, nawaambieni, angalieni hii issue isije ikajirudia. Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya 8/8. Angalia sana. Mimi nasema inshallah tuombe tuamke hai, alafu Ijumaa njoo hapa. Wewe mimi nakwambia alichokwambia yule kakutisha, lakini nyinyi mtakuja hapa mpaka 2025 hapa.
Kisuga nitisha.
Tena mtakuwa mnawahoji Yanga tu.
Kwa hiyo
Hawa watakuwa hataki tena hawa.
Kwa hiyo inawezekana kwanza Ijumaa ikawa shida kidogo.
Wewe si tupo hapa bana.
Na nyinyi umesema mabingwa mapema tu.
Ah, si tupo, wanachokiamini wao na sisi tunacho.
Mambo ya nje ya uwanja inaweza kuwa yamewazidi.
Wachezaji wanao na sisi tunao. Mambo ya nje ya uwanja wanao na sisi tunao, tena sisi tunao wa kuzidi kuliko wao.
Amewazidi mambo ya nje ya uwanja?
Kuliko wao. Tunakwambia sisi kuliko wao.
Vibuyu vinafanya kazi.
Kuliko wao.
Bwana.
Wasijiamini.
Kwa hiyo maana uhakika kwamba ngapi anakufa mnaambia 8?
Nimesemaje? Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya 8/8 isije ikajirudia. Sio kwamba atakufa 8, isije ikajirudia. Ile ilikuwa tarehe 5 siku ya Jumatano nafikiri kama sikumbuki. Umeona, na mvua ilinyesha siku 5. Walinyesha mvua siku 5.
Mipango hiyo, hiyo mipango hiyo.
Umeona, waliweka mvua siku 5. Ilipokuja kukata tu wakachukua gongo 5.
Safari mvua hamna.
Kwani hii tu hata walichukua gongo 2 so kulikuwa na mvua bege mbele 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 mbele. Matokeo yake mvua ikawa hamna. Siku ya mechi mvua hakuna hata tone. Nilimpigia simu Nasoro nikamwambia Nasoro, mechi ya kesho mvua hakuna hata tone. Akabisha. Yu Nasoro mwanangu. Wakati huo mimi niko Tanga. Hawatoki. Sina kwambia hawatoki.
Hawasikii. Weupe tu hao.
Wewe nini? Hawatoki nakwambia.
Bwana baba, mimi naomba nikuache.
Wewe niache kama nilivyo. Yes, kawaambieni nyinyi mtakuwa msije hapa kama hamkuja Ijumaa.
Ijumaa panapo uzima. Amji.
Ina maana Yanga akifungwa mpira unakwisha ndani ya dakika 90.
Sisi tutakuja Ijumaa.
Hamna penalti, hamna penalti. Wewe Ijumaa ukiamka amka kwa furaha na shangwe njoo hapa.
Mungu ni mzima, tutakuja. Mapema sana. Bwana, umewasikia wenye timu yao. Umewasikia wenye timu yao. Bwana, tuhamia hapa, tuhamia hapa.